Wakimiminika katika malango ya hospitali hii ya Kenyatta kutafuta matibabu, lakini taswira hii inaashiria wazi kwamba hakuna mengi yanayoendelea hapa. Wambua Mwasia, mmoja tu kati ya waliofika hapa kutafuta matibabu kwa mpendwa wake aliye mgonjwa, safari aliyoianza tangu Disemba mwaka jana kusubiri daktari atakayemfanyia upasuaji mpendwa wake.
Na nilipokuja hapa Kenyatta waliniambia wamegoma saa kwa wakati huu sasa wamegoma. Sasa ndio nilikuwa naenda kutafuta mahali pengine daktari mtu wangu atibiwe. Sasa kutokea wakati ule hajafanyiwa upasuaji na bado anaumia sana, anaumwa.
Akafanya uamuzi wa kutafuta matibabu hayo katika hospitali za kibinafsi, ila
Na akaniambia mpaka nimpatie pesa zingine 250,000 na apart from ile ya NHIF.
madhila haya yakisababishwa na mgomo wa madaktari 700 katika hospitali hii ya Kenyatta ambao pia ni wanafunzi waliokuwa wakitoa takribani asilimia 85 ya huduma za afya kwa Wakenya wanaofika hapa kusaka matibabu. Huku hayo yakijiri, bodi ya madaktari imetaja kwamba wamepokea ripoti kutoka kwa hospitali ya KNH kuhusiana na tukio la upasuaji wa kichwa kufanyiwa mgonjwa asiyehitaji upasuaji huo, na kuongeza kwamba ifikapo tarehe 15 mwezi huu wahusika wote katika upasuaji huo tata watafika mbele ya kamati ya bodi hiyo kueleza matukio yao, miongoni mwao familia za wagonjwa wote wawili. Hatua ya waziri wa afya Sicily Kariuki kumtuma mkurugenzi mkuu wa hospitali hii ya KNH Lily Koros kwa likizo ya lazima ikaibua hamaki miongoni mwa viongozi wa kisiasa ambao tayari wamechangisha sahihi 148 kwa madhumuni ya kumwondoa madarakani waziri huyo, ila kamati ya bunge ikiomba muda wa kufanya uchunguzi wa kina.
So even for my fellow members of parliament, I'll kindly ask them, and this is a lot of respect, and I know we all have an oversight duty, to give the committee a chance to actually go into details, and we will really give a direction to the parliament what will happen after that, after we know what really happened.
Kazogunga, Citizen Nipashe.